Yes, wandugu wapendwa, habari yenu? Ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, na nimekuja mbele yako muda huu wa magharibi nikikwambia habari, habari, habari ndugu. Mahali pote unapokuwa ni mimi kabisa, niko tayari kabisa. Wandugu zangu, mambo iko tamu sana kabisa, eh? Mambo iko nguvu huku kwenye tuko, mambo iko matata. Mimi nakwambia kuna wandugu ambao wako wanakamatiwa pa ku Grande Barriere sababu tu ya telefone. Acha tuwaambie tu kama mutayarishe matelefone yenu, mtoshe vitu vyote vyenye viko ndani kabisa visivyokuwa vizuri, usije mkoshi ya mchana. Si ni vile ndugu zangu, eh? Yaani unaona jua kama tuko muhali ya mbaya, tayarisha telefone yako utoshe amo vitu vibaya, sababu hapa ku Grande Barriere kuna watu ambao kabisa wako wanabeba nyuma mkabiro kule kabisa, kwa wanabebewa kabisa. Inabidi kusemaka kila kitu yote na kuambia watu jinsi mambo inavyokuwa. Yaani kusema wako wana checking matelefoni za watu na kuangalia kitu gani unafanya, kitu gani unasema, kitu gani, yani wanaangalia chate zako, wanaangalia picha zako, wanaangalia hata vitu unavyoangalia ni vitu gani kabisa vinakufaa wewe kuangalia haya. Na hapa ukiwa na bahati Mungu amekusaidia umetoka, lakini usipokuwa na bahati basi na wewe unaangalia kabisa, unaangalia mbingu mbele ya wakati. Na hapa kabisa nikikwambia ndugu yangu, fanya angalisho, sababu haujue kinachokupata wala kitakachokupata. Ikiwa vema, acha telefone kunyumba, wende safarini vizuri, ama tosha vitu vyote vinavyokuwa ndani, wende safarini mzuri. Hii ni ngambo ya kwetu ambayo kabisa hii checking phone iko inatendeka. Yaani ni ngambo ya kwetu, haiko ngambo ya Rwanda, hapana, ni ngambo ya kwetu. Yaani hawa vijana wa siku ya leo wako wanafanya checking phone. Yaani checking phone yako we anza kuichecking na unatoka kwako kunyumba, ili kwamba usije ukapate mkoshi ya leo. Labda siku yako ni leo aujue, na kama siku yako ni leo leo, lakini Mungu anaweza leta heri sawa vile alitaka heri kwa Ezekieli, na wewe utapona. Basi mimi nakwambia, mimi nasema ile yote ninaona na nina fakta yayo, na hapa nikikupatia moja ninaona, usinisikie mbaya. Na kwa kweli watu wengi hawajajua kupasha habari ni nini. Yaani mpasha habari kile kyote kenye anaona na macho yake ile anakipasha, ama kila kyote anasikia anasema hiki nilikisikia lakini sijui kama ni kweli, na hiki niliona ni kweli. Yaani unaona kama hapo nakuwa mpasha habari. Kuna kitu ambayo inaitwa habari. Habari ni nini? Ni kila kyote ambacho unachosikia masikioni mwako na kila kitu ambacho unachoona kwa macho yako. Kile unachosikia ni habari za pembeni, yaani ni habari ambazo unasikia, si ni vile? Na kila unachoona ni habari kamili, maana uliona. Na hapa kabisa mara nyingi tunatoa habari kamili na habari za pembeni, zote tunaziona. Na hapa hii ni kitu mzuri sana, nikikwambia tu kama mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa. Na baada ya hapa fanyeni angalisho, sababu wanapokamata simu yako wanaichecking, wanaiona, wanaweza acha mo kitu wanaita recherche, avis de recherche, banaacha mo ka application kao na banaka active, donc kote kwenye utakuwa uko banakuona. Hii smartphone zaidi sana smartphone, yani location ama location, yani wanaweza acha kale ka location kanawaka baadaye unaona kama mambo yote utakuwa umefanya, location yako inakuwa iko wazi, alafu sasa wanafunga location yako, unaka desactive kote kwenye huko, ili kwamba wasingeli wakaona ile location yako. Na hapa kabisa ni kitu moja ambayo ninaweza niambia kama ni kitu ya maana zaidi sana hii hapa Goma. Tunawaambia hii ni kweli. Yaani mimi ninakwambia ya kwamba chunga telefone yako mzuri. Kama unajua unataka kwenda safarini, zima telefone yako ama ufanye nini, utoshe vitu vyote ambavyo unajua kama vinaweza vikakutanana na hii situation ama situation ambayo uko nayo hapa kuboda. Ya. Ni vile ndugu zangu, mtasema kwamba Kolomboka awapatie shauri. Hapa kila mtu awe chonjo kwa ngambo yake, maana unaweza fika mbingu pasipo wewe kujua, rafiki yangu. Na hapa kabisa Kolomboka kwa juu ya kukuguider, kukuambia gisi gani unaweza ukafanye ili kwamba usije ukafike mbingu wakati yako haijafika, ndugu yangu. Au yajua mchopuro ni nini, hujakula chakula ya mzuri ya mwanamke, haujawahi kuzala hata siku moja, ungali kijana wala ungali msichana, haujawahi kuzala hata siku moja. Sasa unaenda kufia nini, ndugu yangu? Basi acha niwaambie tu kama hii ilikuwa ni mojawapo ya habari ambazo tumepata kwa wakati hii. Sasa wewe sikutie boga, ila ninakwambia tu kuwa na shurti fulani wakati unatoka nyumbani, zima vyote ambavyo unavyokuwa navyo vibaya, sababu unaiwa hali tunayo, hatuko ndani ya amani. Ndani ya amani unafanya selfie, unafanya kila kitu kyote, na hapa ni vizuri sana. Na kama ndani yako, ndani ya namba zako kuna namba za bakolonele, za bagenerale, za bakapitene, za bale batu ya sifa, ni wasifa wakati wa amani, lakini wakati huu ni magumu. Nakwambia tu kabisa, wakati unaona kuna bale bakolonele, bagenerale, banani, ewane change majina yabo, batie majina yao ya kawaida, hapana kuwaita kolonele Braddock, kolonele Chikampa, kolonele Champukungu. Hapana itele majina ya makolonele nini. Sema tu huyu ni ndugu Braddock, huyu ni ndugu Jacques, huyu ni ndugu Freddy. Na hapa itakuwa mzuri sana sababu utakuwa umejiponya. Zaidi ingine tena nimewaambia ndugu zangu, musinge ilikuwa nauza manguo, ile manguo ya rangi ya kiaskari. Ni vibaya sana hata kwa wakati huu wala wakati nzuri. Fanyeni angalisho. Wa artiste wetu wale ambao ni wa artiste hapa mwa hii eneo yenye ko zone rouge, mufanye angalisho kufanya mavideo mumevaa mavazi ya kiaskari. Na unajua kama utaenda public, imba na mavazi yako ya kawaida, message yako itoke vizuri, lakini hapana kushika bunduki. We hauko militaire, hauko soda. Hata ikuwe wakati nzuri, usiende kulomba bunduki ufanye nayo clip, sababu haujue kesho vitakuwa namna gani. Na wewe unaenda mahali pote, alafu wakati unapofanya vile, kesho utakamatwa kama vile mtu ambaye ni askari, sababu picha zako ziko mahali pote. Waskari wetu kabisa tunasema asante sana, na wandugu zetu wote tunawasalimu mahali pote mnapokuwa. Hasa sana nimewasalimu wazalendo, nikiambia waza shu, waza waza, waza mama, waza ndungu, waza ngyangu. Kwelamo, kwelamo mwanzi wetu, kwelamo kabisa. Huyu adui mukwelemo, ndio wanasema pale kabisa, aseme umupige fimbo adui. Na hapa kama vile tunavyosema kwa siku ya leo, tutaenda kuongea kwa ajili ya wasaliti wote walishajulikana na siku yao iko tu. Ni vile wasaliti wote. Unajua kwa kingine kitu ambacho kinakuja kinaleta kavuyo juu tujue wasaliti ni wanani. Kuna wasaliti wengi ambao wanakuwa nao pasipo kujua kama nao ni wasaliti. Kuna wale ambao wako wanashota vidole manyumba ya watu hapa Bukavu. Kuna vijana ambao wamesha kujulikana na wewe uko ndani. Ni vile na wewe uko ndani.
Nasema nani? Nasema na wewe. Wewe uko nanisikia, uko ndani, uko na shota vidole kwa wenzako wa vijana, unawaita wazalendo, na unaenda naonesha manyumba na milango usiku, na weye uko ndani, ulishajulikana. Ima milango kwenda nagongesha busiku, una ingizia wenzako majambazi na kuwafanyia mabaya hata ndani ya njia, unasema ule naye ni mzalendo, ule naye ni hivi. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, jua kama vitu vyote kudunia vinapitaka, na wewe samoneza baki. Ipouvoir zote kudunia zinapitaka. Si Mobutu si alikuwaka na si alishapita. Kabila mzee si alikuwa, si alipita. Kabila Joseph si alikuwa, si alipita. Donc mapouvoir zote kudunia ni pouvoir za kupita, sauf ya Mungu tu ndio haipitake. Mais hizi zote zinapitaka. Alors kama wenjo mshota vidole ya watu na ubale benye uko na shota vidole ni bandugu yako, ulisoma nabo, balikuowea wala banatongozaga ta dadako na wewe unatongoza dada yabo, Sasa weye unaenda uko na bashota bidole, mes frères et sœurs, ni kitu moya ya mubaya sana. Mimi nakwambia acha ile tabia, haiko tabia ya mzuri. Mi nawaambia ndatobola, ndawaambia wazi, mwenye atanipenda, mwenye kupenda apende, mwenye kukatala akatale. Huyu ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mtoboaji wa vyote. Yaani nikwambie tu kama yale yote unayoyafanya sirini, ndani ya siri, ndani ya giza, unashota vidole, wanafunga wenzako, wanaklinape wenzako, wanaua wenzako juu inya pale fume sans feu. Ni kusema hivi, yoyote ambayo wako wanakamata, wala pale kwele entourage biko wanakamata, kuna mtu banakwaka biko wanatafuta. De kuna kwaka mtu mwenye anatoa signal ya pale fasi fulani kuko hivi, na ule mwenye anatoa ni mkongomani mwenzako, ule ambaye anataka kujipendekeza bampatie pouvoir. Kuko batu wenye biko nenda kule mwele manyumba abo kule mangambo ya Labote na kule mangambo ya mule muvile kule mwele manyumba kule mu avenue du Gouverneur Labote, kule mu Mafe Rouge wapi biko nenda kule kubenye biko banenda kule bakongomani banenda lomba kazi tu ya kusema mimi ndakuwa nakupatia ma information, mimi ndakuwa nakushotea vidole na wewe unisaidie tu kuna nipatia kadogo. Na biko nawapatia ngapi? Akiwapatia mingi ni $5. Ujuze juu ya $5 unaua wenzako. Na hapa hii kitu ni kitu ya mubaya sana, mes frères et sœurs. Hivi haviko vitu ya mzuri. Muachane na usaliti wenu, haitabafikisha fasi na amutaona kitu mwa katika usaliti. Kuna wengine biko wanasaliti wazalendo kupitia mapicha zao. Acha nikuoneshe picha moya ambayo iko inasaliti wazalendo pasipo wao kujua. Kulikuya avion moya, ni avion ko privé, haikukuwa avion ya MONUSCO, lakini batu bashaanza kuita sini avion ya MONUSCO. Ni hélicoptère privé, tunaweza ita jet ama hélicoptère privé ambayo inaleta munition ya wazalendo uko Mwenga. Inaleta munition ya bazalendo Mwenga. Ujulize weye unafilme ile munition yenye kunakia Mwenga. Leo nikwambie ile video kwenye ishafika saa hii. Ile video inaanza chezewa katika nchi jirani hapa kwamba MONUSCO njo iko inasapoti wazalendo. Na wanaanza sema muangalie opinion internationale gisi MONUSCO iko inaleta munition kwa watu wasiokubaliwa kama maaskari kwa wasivili, na inaleta na mipanga. Unaona kama ile vitu ni vitu vibaya. Mimi niko nabaambia réalité, ile video ni video mbaya sana.
ambayo inatia nje siri ya uzalendo wetu. Pili, wakati unaonesha nombre, unasema audio yako, unasema niliona bazalendo 40 banatokea fasi fulani na biko banakuya huku fasi fulani, deja unapana nombre chiffre ya bazalendo benye biko banapigana kwenye uwanja wa vita, na hapo nakuwa umeujisha wa ndugu zako pasipo weye kujua. Ndugu mpendwa ambao umenifuata, nataka tu kukwambia kama wasaliti wote wameenda washinda najulikana na siku yao iko tu. Hapa ni kudunia, hapa ni kudunia. Hakuna mtu mwenye anafanyaka mabaya aendelee kuwa naishi miaka mingi kudunia. Na kila kitu wanasemaka siku ndege itaruka, siku ndege itakufa haijue kuruka. Na wazia ni vile. Natenda muongwa musau kwa watu wote ambao kabisa wananifuata uko ngambo za Kamituga, Mwenga. Natenda muongwa kwa bashu bamaye na batata bamaye, nyie bote nasema merci kwenu kuendelea kufuata Kolo Mboka. Mimi ni mtoto wenu wa ndani wa kweli, damu yangu ni Mrega, nikisema vile sijakosea, na akili yangu na mawazo yangu ni udongo yetu ya Murega. Na hapa nikikwambia kama niko katika udongo wetu hapa hapa tu, na wewe unajua utasema kwenye niko, wala ukitaka usiseme, sihangaikie. Lakini nyote sote ni Wakongomani na sote tunabidi tuwe na upendo. Na hapa ni mzuri sana. Wa ndugu zetu wa Uvira wanasema ya kwamba inabidi leo bapate solution ya probleme yao ambao wanakuwa nayo katika hapo mjini Uvira. Na kwa kweli tunaendelea kufuatana na kufuatilia, tuangalie binaishia wapi na bilianzia wapi, binaendeka namna gani, na hapa tutashota kidole na tutasema tukio ambacho tunaona. Batayo mbili yote ya M23 Walungu, mimi nakwambia iliangushwa chini, mpaka sasa hivi ni mamaiti tu. Hii kabisa ni vitu ambavyo vinaonekana. Na nikwambie tu kama wazalendo wanaendelea kupanga vita vyao vizuri na mambo inaendelea kuwa mzuri. A bientôt Bukavu. Acha nikwambie kama hii ni kweli, a bientôt Bukavu. Isiku Yesu atakuja hautajua, Yesu atakuja kama mwizi. Watu wa Bukavu wanaanza kunipiga majibu. Naambia Yesu atakuja kama mwizi, muvumilie. Fimbo ya siku mbili haitabafaa kitu, muvumilie kwanza. Na hapa itakuwa mzuri tu, Mungu ataendelea kuwasaidia na kutulindia nyie katika mahali pote mnapokuwa. Ngambo za Masisi Centre huku mu Nord Kivu kabisa, mapambano leo iliacha rage Masisi Centre. Wazalendo walikuja na kukamata Masisi Centre. Hivi niko nakwambia kuna vijana waliokamatiwa ambao wanatumika pamoja na M23. Masisi Centre saa hii inazungurukwa na wa vijana wetu wa kizalendo wa huku ngambo ya Nord Kivu, na hivi kabisa mambo iko inaendeka mzuri sana hapa Nyiragongo kabisa. Mchana wa leo kulilala kunalia mabom bom bom, lakini kwa sasa hivi imekuwa kama vile imetulia kabisa na hatujajua maana yake ni nini, ni wanani walikuwa pale. Lakini wengine wako wanasema kwamba ni wa FDLR ambao walikuwa wakipigana pamoja na M23, na hapa hatujajua kabisa. Yani nimesema kama hii ni habari tulisikia, lakini hatujajua kweli kama ni watu gani ambao walikuwa wanapigana hapa Nyiragongo kungambo za Kituku huku. Yani unaona kama ni hatari, ni ngambo za Kituku kunaingia katika njia za Rusayo, ndio kwenye mapambano ilikuwa karibu ya Goma, mkelke kilometre na vile ya Goma. Yani ni kusema ya kwamba mapambano inaendelea katika mahali mbalimbali katika Nord Kivu mpaka sasa hivi. Huku ngambo za Lubero kungali kabisa vita Ngali vita kabisa ya matata kabisa, ingali ikipambana kabisa ni FARDC pamoja na wakichangana na wazalendo wakimpiga M23 na kumzuia kukamata ngambo za Luofu na Alimbongo hadi kuendelea katika mahali pengine. Mpaka hivi Alimbongo haijakamatiwa. Basi badanganye, oh Alimbongo tuko nayo, oh nini.